Mjambo wa ndugu, wa dada, wa baba, wa mama, wa kaka, wazee. Tunawakaribisha ku programu yetu ya leo. Ni leo ya asubuhi ya le 2 juillet 2018. Kwanza ninataka kuambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia kwa hiyo mpango ama hiyo program, unaweza kucliquer hapo pembeni ujiunge na sisi, ou encore unacliquer kwa hiyo kengele kwa hapo chini, kwa kengele hapo chini juu chaque fois tukitosha video upate ile video immédiatement ikufate fasi huko. Donc ujiabonner na sie comme ça tukutie ku habari, tukupatie analyse ya habari ya mambo yako naendelea kwetu mu République Démocratique du Congo, tukupatie précision na habari yenyeko ya kweli yetakupa ufahamu, yetakuelewesha na kucomprendre très bien nini kwa naendelea. Hapa ni mie ndugu yenu, mtoto wenu, rafiki yenu Odon Bulamba, tabaletea émission ya leo pendant 15 minutes, na hiyo émission tabapatia nayo itakuwa au temps réel. Sa vile mimi nasema kila wakati, siri ya mutungi mwenye kuijua ni ngata. Donc mutungi inaweza kuwa mais ngata ndio unaweza kuuliza bien kama unataka kujua mambo yote ile mutungi anapitia. Habari nitakuletea ni mulugha ya Kiswahili, Kiswahili ya DRC, nikisema Kiswahili ya Democratic Republic of Congo ama Kiswahili ya République Démocratique du Congo, ndio Kiswahili ambayo tutazungumzia nayo ya habari yetu ya leo. Na kukaribisha tena, na mimi nakwambia voilà, ujidispose, tayarisha masikio yako, tayarisha macho, uelewe na kusikia nini kunaendelea, na bila kukawia tupite kwa point yetu yenye tutaongea leo ni hii. Tuko nasikia kila siku banatuambia voilà, voilà kuko hiyo FCC ama Front Commun pour le Congo. Na hiyo Front Commun pour le Congo ni composante moya politique, ni kusema bale ba chef biko ma parti politique fulani fulani, bien entendu ni bale banatumikia gouvernement ya Congo, banasikilizana, banajiweka pamoya, banafanya kama vile kafulushe, banafanya ka groupe, banafaka kikundi, na kale ka kikundi njo banaita Front Commun pour le Congo. Ni kusema ni bale ba autorité leo betunaita ba autorité politique bebiko natumikia gouvernement ya leo, banajitia pamoya, banasema tufanye coalition, tupatane pamoya, tufanye ketu ka kikundi na sie, comme ça tutaenda kupigania élection présidentielle. Na kaa tutapigania élection présidentielle, tutapana candidat moya, na ule candidat umoya shi bote tutamuchagula. Kama mimi nongelele FCC kwa leo ni sababu jana mchana njo baliweza kusigner pale ku hotel Pullman, baliweza kusigner le accord, bale bote balipenda kujiunga mwa hiyo Front Commun bakasigner na bakakubali tutakuwa batu betutendelesha hiyo Front Commun. Mais bale bote be balisigner balikuya kusigner sur invitation. Sasa boka ya nini beko nayo aba batu ya Front Commun pour le Congo? Kitu kaniko naendelea derrière hiyo jina ya Front Commun pour le Congo? Mi siyue, mi nitasema labda kuko kitu na ile kitu ni abo batwambi sasa ni nini. Basi tupite kwa analyse, na hiyo analyse itatwambia zaidi. Front Commun pour le Congo ou bien mi niite ayo Fausse Commune pour le Congo. Ni Front Commun pour le Congo au itakuwa ni Fausse Commune pour le Congo? Basi tuingie kwa uchambuzi ya hiyo Front Commun pour le Congo. Mi taita ni Fausse Commune pour le Congo. Fausse commune manake nini? Ni shimo moya banachimbaka, mwa ile shimo moya banaleta mamaiti, batu bale baliua, batu baliuliwa ama be balikufa, bana bakamata bote bila respect, bila kuangalia dignité balikuwa nayo, bila kuangalia personnalité yabo, bila kuangalia âge yabo ama burefu ya mwili ama bunene, bote bana bamwanga mwa ile shimu moya na banafunika.
En principe kwetu kama mtu anakufa, banapima burefu ya mutu, bunene yake, sur base ya ile njo batachimba shimo, batazika ama ule mutu na heshima. Familia ule mutu itatafuta cercueil, banayenga ama banayengesha, banazika ule mutu na zile respect na honneur zote zetunayua kwetu Kongo gisi na kuwaka. Mais wakati tunaongea juu ya fosse commune, ni kusema hakuna kuangalia shimo itachimbiwa wapi, banaichimba n'importe où. Inaweza kuwa mupori moya fulani, inaweza kuwa mu village moya fulani, na ile chimo banaichimba ya munene yenye banayoke tutamwanga mobale batu yote, mwili ya bale batu yote, bila cercueil souvent, bila hata bâche. Ayema ni kusema banaleta tu na banatupa mule ile mamwili, banatupa mule, banakamata bulongo banafunika wo. Na sasa banafunika na bulongo vile, objectif ni umoya, batu basiwake kama tulizikaka batu hapa, ipite inaperçu, batu basiwake kama batu tuliuwaka batu balikufaka, tukakia kubazika fasi moya kwa hii coin. Na fasi banazika batu ku fosse commune, souvent abati yake alama hakutakuwa musalaba ou encore hakutakuwa kitu yote batamentionner hii hapa ni tombe, hii ni kaburi. Bana batupa tu bote mule, banafunika na banambia bale be balizika musiseme, siku ulisema na we peut-être utafata. Voilà ile njo idée ya fosse commune. Alors le Front commun pour le Congo, hii kikundi ambayo aba ba homme politique balijitia pamoya bakaweza kuicréer, inaonekana biko na boka, c'est clair, biko na boka, na ile boka biko nayo banaanza kujiuliza, ukau leo tunatoka tutaenda wapi? Mais mbele ningi mwa ile détail, acha ni kubrosser kwa kidogo hiyo composante ambao banafanya. Banasema mwata représenter majorité présidentielle mule ni Aubin Minaku. Usikie mzuri majina wa kureprésenter majorité présidentielle mule ni Aubin Minaku. Kisha 2-2 mutu mwenye ataenda kureprésenter opposition na signataire wa hiyo mambo yenye balienda kufanya kuoni kule ni nani? Magi Kiala. Na ule Magi Kiala atakuwa ngambo ya société civile, alisigné hiyo accord. Alors tunakutana vile vile Jean-Lucien Bussa, Pierre Kangudia, Justin Bitakwira, Steven Mbikayi, Thomas Luhaka, Egwake Omer, Basile Olongo, nabo balisigné kwa hiyo maaccord. Na wakati wanasigné kwa hiyo maaccord, y compris bien sûr Bachibala et les autres, wakati wanasigné kwa hiyo maaccord ni kusema nini? Tunasigné iko sa vile pacte mubulozi ama pacte mumagie. Ukisha kuingia hatuta kupermettre utoke, na siku natoka conséquences zitakuwa njoo hizi, na zile conséquences zinaweza kuwa za kukuharibisha we peke, za kuharibisha familia yako, za kuharibisha batoto yako, za kuharibisha peut-être mali yako. Alors en quelque sorte ces gens sont contraints, banajikuta biko en quelque sorte forcé. Ndasema forcé pourquoi? Biko forcé un parce que kwanza mtu mwenye alibafanya baingie mwa hiyo kazi ni président wa nchi Kabila, ndio alibaweza kubakamata en collaboration sijue na premier ministre, bakaélire batu yabo, c'est-à-dire baministre, les autres, ainsi de suite. So mnamprésente kwa président, tuseme mulikamata Thomas Luhaka, juste un exemple. Premier ministre anatoka kamata Thomas Luhaka afanye rôle fulani. Liste ya baministre yako, we premier ministre unaipresenta kwa président juu ya approuvé. Na kama président na approuvé, c'est-à-dire président iko d'accord kutumika na bale baministre ama liste ya baministre yenye we premier ministre ulimupropose. Voilà comment est-ce que aba batu bote, vile mina semaka, bote ni mayani ya muti moya, bote beko matawi kumuti moya, tous ensemble banatumika pour le bien-être ya président wabo Joseph Kabila.
Hii manœuvre iko nafanyika kwa leo juu ya nini? Leo tunafika katikati ya mwaka. Leo hivi tuko naongea kwa hii dakika, tunafika katikati ya mwaka. Le 1er juillet, le 2 juillet pardon, njo siku ya katikati ya mwaka. Mwaka hii ya 2018 iko na 365 jours. Leo ni 182e jour. Donc tunafika juste au milieu na le même jour, la même date banajimettre ensemble juu ya kusigner hiyo charte. Na banaisigner pourquoi? Parce que angalia tunabakia na 5 mois et quelques semaines tufike kwa hiyo date biko nasema élection zitakuwa. Bien que kuko possibilité zile élection zisikuye, batafanya fuyo, batatia désordre, bataua batu, batapiganisha afin que élection sipitike, tuko courant ya ile. Mais kitu banataka kufanya ni kuanza politique ya distraction, parce que stratégie ya kwanza balikuwa nayo banona inaéchoué peut-être kusema tumweke tu président pale, bato batamwitika, tutafute moyen ya kusema tutavote mwa hiyo rassemblement yetu, mwa hiyo front commun yetu, tutachagula candidat na ule candidat tutamuweka mbele, tunasema huyu njo areprésente front commun. Na ule candidat ni nani? Siri ya mutungi mwenye kuijua ni ngata. Aba batu yote, ikwe ba Tshibala, ikwe ba Aubin Minaku, ikwe ba José Makila, ikwe bale ba Maggie Kiala, ikwe ba Henri Mova na bengine benye sipendi hata kusema majina, tout ce monde njo bana constitue ngata, njo bana constitue les bases yenye nabeba mutungi. Na mutungi ni nani? Ni Kabila. En 7 minutes mutungi ni Kabila. Bote bana musoutenir Kabila kukichwa, bana mubeba asianguke, bana mubeba mwake, bana mutia. Unajua mutungi ni i calebasse. Calebasse haikuwake plat kama casserole huku chini. Calebasse haikuwake na forme ya casserole gisi tunayua. Calebasse inakuwaka na forme iko ronde, iko muviringo. Ukiweka chini italala ngambo moya, ukiweka chini haiwezi kubakia isimame yo peke hivi. Il faut toujours kutia ngata, ile ngata njo na équilibre yayo, ngata njo inaipatia balance, ngata njo na isoutenir. Na aba batu yote mwa hiyo front commun, mwa hiyo force commune pour le Congo, aba batu yote banajiweka pamoya bamusoutenir Kabila. Utakuwa choqué, usikuwe surpris kusikia banakwambia kesho candidat wetu mwesi tunachagula batu ya hiyo FCC ni huyo Joseph Kabila, ni yengo atatureprésenter kwa hiyo élection, ou encore ni huyo Aubin Minaku ndio atatureprésenter kwa hiyo élection. Kisha baone réaction ya batu itakuwa. Basi iye hapa bandugu banatufenzia haiko Front commun pour le Congo, ni fausse commune, c'est une fausse commune pour le Congo. Banataka kuzika batu sasa. Avec hiyo kitu bana présenter sa batatie ule candidat wabo italeta fuyo. Niko na insiste na niko na isema kila siku, hatuna vraiment kitu ya kufanya yenye inaweza kuleta ma bon fruit kama hatuya revoir système yetu. Banasema pale kwa mtu alifanya makosa, même hata ku masomo so lisoma, unafanya interrogation, mwalimu anakamata bic rouge. Tunayo ile principe ya bic rouge. Na bic rouge wakati mwalimu anaitwala, mwalimu anatwala bic rouge, anaanza kucorriger nafasi kwenye ilikuwa erreur, anakata alama na kuonesha hapa ilikuwa erreur. Principe ya bic rouge ni kucorriger. Donc il faudrait d'abord tucorriger système. Tuangalie kwenye maerreur ilikuwa, kwenye tuliweza kuanguka na kushindwa, tunacorriger ile fasi avec notre bic rouge, kisha tunaangalia alama tuko nayo et puis tuna revoir système. Hamutatosha leo unasema okay, isikuwe Kabila tutie mtu mwingine pendant que le système inaendelea, les mêmes Tshibala et les mêmes Monsieur Henri Mova, les mêmes Maggie Kiala, ba mêmes Minaku, hatutakuwa tunachange kitu. Thomas Luhaka, ba Magi, ba nani, tout ça mimi nabaita, mie nabaitaki kwa sababu ile magâteau, gâteau za valeur zebalitupa kuyalala kupoubelle. Gâteau ikisha kuwa kupoubelle, we mtu mwenye uko na bonne conscience hautaikula, utasikia haya, utaona inakuwa buchafu.
Ces gens beko na akili, baliumbiwa na akili, beko très intelligent. Parmi eux kuko ba professeur, kuko ba grand professeur kuma université, kuko batu ya akili, balisha lutter sana na banaongea sana politique. Mais akili yabo banaipakala mavi, banaitumia mu sens négatif. Akili yabo banaitia fasi haipashwe kukua. Donc ni gâteau zeziko abandonné ku poubelle. Na hizo gâteau ziko abandonné ku poubelle, nani anakula bitu ya poubelle? Souvent ni imbwa. Bambwa njo batakuya batakula ile gâteau zeziko abandonné ku poubelle. Sasa hizo gâteau zenye ziko abandonné ku poubelle njo zinataka kufanya front commun pour notre nation. Quand même musikie haya, hein? FCC, Force Commune pour le Congo, musikie haya na hiyo organisation yenu, muitie pembeni, mukuwe na ile kwanza bonne conscience. Na ile bonne conscience inatokana na nini? Ule mwingine kama njo Lambert Mende, Mende kwa Kiswahili maana yake kankrela, excusez-moi le terme. Mende anasema namuna kani? Sie tunafanya hiyo FCC na ule mwe tunaona autorité morale ni President Kabila. Kabila munamutia kwe autorité morale wa hiyo groupe. Sawa, ni votre choix, muko libre kuifanya, mais qu'est-ce qu'une autorité morale selon weye Mende? Kama ule Kabila iko pale, bien sûr batu watangalia mazuri ya Kabila na mabaya yake. Uko certain que mazuri yake, morale yake pour le Congo, pour la nation congolaise, pour le peuple congolais, morale yake ina répondre vraiment ku besoin za population. Est-ce que morale yake ile nye we unabeba we Mende na benjako bote mwa hiyo fausse commune yenu pour le Congo, munaona kama morale ile vraiment njo itakuwa ya kufunika Congo complètement comme ça, ile fausse commune iyale? Attention na materme uko natumia. Unaongea Kifransa mzuri, unaelewa materme mingi, mais politique pia kipita sana inaleweshaka baba. Ukikunywa pombe sana unalewa, hata kama pombe iko na goût ya bien. Politique pia ukikunywa sana bila contrôle, bila balance mumamo, bila équilibre mubitu uko nafikiria, bitu naanza kuongea na kwasa mulevi. Donc jiangalie deux fois, ministre wa information, ministre wa information, ministre wa information Mende, vraiment basi uangalie mzuri kama Kabila yako personne morale wako sawa, ile ni droit yako, uko na toute liberté ya kuidéclarer, uko na toute liberté yako ya kuexprimer vyenye unawaza, mais attention, ile liberté yako isinuire liberté ya batu bengine. Est-ce que Kabila alikutuma umufanya kwe personne morale mwa hiyo kikundi yenu? Si oui, ça va, ile nabangalia, mais tunapasha kumujuger Kabila selon les notions du bien et du mal zenye alifanya. Tutamwangalia kama tant que autorité morale conformément na marègles morale zenye ziko en place, conformément na mabonnes mœurs, ile mambo mzuri alifanya, appel ku conscience, tunaangalia conscience yake selon ile conscience yake alitufenzia siye bakongole nini mwa hii 16 ans yote, tulienda mbele ama tulirudia nyuma pendant ces 16 ans, tokendeki liboso to tozongaki na nsima. Voilà ile njo nakutaka kukwambia leo, ndugu yangu Congolais, rafiki yangu Congolais, mtoto wetu Congolais, c'est le moment ya kulamuka, busingizi na kuwa na mwisho. Na tukisha kulamuka ni kusema nini? Tunaanza journée, tufungule macho, tuangalie mbele, tuko naenda wapi. Banakatala kutupatia transition. Mbele ilikuwa transition, transition, ima siku habaiseme tena, bananja kuizika, inakuwa twende ku élection, twende ku élection, twende ku élection. Transition inapotea, inakuwa élection, na élection haiko tena PPRD, inakuwa sasa FCC, Force Commune pour le Congo, yenye biko naita Front Commun pour le Congo. Siri ya mutungi mwenye kuiua ni ngata. Mutungi akikuwa baridi, ngata atakwambia. Mutungi akikuwa moto, ngata atakwambia. Alors tukitosha ngata, mutungi ataanguka. Donc c'est le moment ya kuona koma hiyo ngata tunaweza kuitia chini afin que mutungi imwange bebiko ndani, kama ni mai, kama ni pombe, kama ni musululu, kama ni nini, bile biko ndani ya mutungi bionekane, bitoke nje. Voilà, na kuappeler tena ndugu yangu, simama, simama pour le Congo. Leo njo leo tunaprôner juu ya démocratie, tunaprôner vile vile juu ya économie, kila Congolais abénéficie na économie tuko nayo.
Voilà intérêt yenye tuko nayo njo ile. Hatutaki vya mingi, hatutaki shi wote tugeuke makasuku ama ng'ombe za kufanya fuyo na chebe tuko nasema. Aksanti na kutakia mchana mwema, ubarikiwe, puis alamsiki. Na kwa kumalizia hiyo page nitakwambia hivi, tutaanza kutia version ya lugha ingine moya au mbili polepole. Tunafanya analyse ya 15 minutes, tunaweza ifanya kwa Kiswahili, tunaweza kuongeza ya français, tutaweza kuongeza ya Lingala, tunaweza kuongeza ya anglais. Polepole vile tuko naendelea tutaongeza. Sawa, mchana mwema, busiku mwema na kutakia mazuri. Alamsiki na Mungu akubariki.